Ninawasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hali ya hewa, hali ambayo haitutishi hata muda ukienda, maana saa hizi ni saa 6:07 na tangazo ni kwamba kuanzia sasa hauruhusiwi kutazama tena saa. Amen. Mimi tu ndio nitakuwa nawaambia kwamba imefika saa ngapi. Amen. Kwa hiyo sasa hivi ni saa 6:08. Ni mshukuru Mungu sana kwa sabato ya pekee, lakini pia Mungu atukuzwe kwa kunipa nafasi tena ya kusimama mbele ya watakatifu wake hapa kanisa la Ushindi. Bwana asifiwe. Sabato ya pekee, sabato ya ujirani mwema, sabato ya marafiki, sabato ya wageni. Bwana asifiwe. Hebu nione ile mikono ya wageni ambao wametutembelea katika siku ya leo, mkono juu. Oh, haleluya. Haleluya. Hebu hao wageni wasimame, wasimame kama mimi. Hebu simama pale ulipo, usiogope. Nataka niwaone kabisa. Bwana asifiwe. Amen. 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 Sasa mzee, njoo na wazee wako na zile zawadi. Njooni hapa tuwape zawadi jamani. Amen. Wageni wangu sasa njooni niwape zawadi. Wazee wa kanisa tutawashika mkono na kuwapatia zawadi wageni hawa. Amen. Haleluya.
Amen. Haleluya.
Haleluya.
Amen. Haleluya.
Haleluya. Amen. Amen. Sasa nipe zawadi hizo niwapatie.
Amen.
Haleluya. Amen. Mungu akubariki sana.
Amen.
Yes. Barikiwe sana mzee wangu. Yes. Amen. Brother. Mungu akubariki sana. Yes.
Amen.
Haleluya. Amen. Mungu akubariki sana dada.
Mtafute leo njia ya kwenda mbinguni, tutaimba na malaika.
Oh, asante sana dada.
Tukifika mbinguni. Na wageni mtafute leo njia ya kwenda mbinguni,
tutaimba na malaika.
Oh, tukifika tutaimba, tutaimba,
mbinguni, tutaimba, imba, tutaimba na malaika.
imba, imba, Oh,
tukifika mbinguni,
Tutaimba, tutaimba,
tutaimba, tutaimba na malaika.
imba, imba, Oh, tukifika Na mchungaji utafute leo
mbinguni. njia ya kwenda mbinguni,
tutaimba na malaika. Oh,
tukifika mbinguni. Jamani, Bwana asifiwe. Wageni mjisikie amani miguuni pa Yesu. Ili ni kanisa la watu wote. Siku yoyote ukijisikia tena kuja kuabudu hapa, hata kama hujaalikwa, umeamua, njoo. Hakuna atakaye kufukuza hapa. Bwana awabariki sana, tukae tusikilize neno la Bwana. Amen.
Tutaimba, tutaimba,
tutaimba, imba, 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 tutaimba na malaika. Oh, tukifika mbinguni,
tutaimba, tutaimba,
tutaimba, imba, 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 malaika.
Oh, tukifika mbinguni. Bwana asifiwe. Ni mshukuru Mungu kwa waimbaji wa kwaya ya Ushindi. Mna jina? Ndio hiyo Ushindi. Aha, Ushindi wanaimba vizuri kwa kweli. Nimefurahisha kwa wimbo mzuri. Bwana awabariki sana. Ninayo mengi ya kusema, ninazo salamu nyingi kutoka kila mahali, lakini muda wangu haunitoshi. Niko serious na kile ambacho Bwana amenituma. Kwa hiyo tufungue Biblia zetu kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 6, na ukifika hapo nipatie signal kwa kusema amina. Bado. Bado. Wafalme wa Pili sura ya 6, na lile fungu la kwanza. Amen. Hebu tusimame wale tulioipata. Yes. Tunaona sasa. Hata Manase hajaipata. Amen. Wafalme wa Pili sura ya 6. Kama umekaa au una Biblia lakini una imani kwamba hao waliosimama wameipata, una imani kubwa, na wewe simama. Yes, if you believe that they have got it, then you stand with me. Tujifunze kuwa tunasimama tunaposoma neno la Mungu. Amen. Tutasoma mafungu kama 7 hivi na tutasoma kwa uangalifu, kila mmoja akisoma Biblia yake. Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu. Basi twende mpaka Yordan, twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya namna gani? Mmoja wao akasema, uwe radhi basi na kusihi uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, basi akaenda pamoja nao. Nao walipofika Yordan wakakata matofali. Aha, wakakata miti. Lakini mmoja wapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu Bwana wangu, kwani kiliazimwa kile. Mtu wa Mungu akasema, kiliangukia wapi? Akamwonyesha mahali, akakata kijiti, akakitupa pale pale, chuma kikaogelea. Haleluya! Chuma kikaelea. Akasema kiokote. Basi akanyosha mkono akakitwaa. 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 Nataka nimjue Yesu na
nizidi kumfahamu,
nijue
upendo wake,
wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, zaidi
fahamu Yesu,
nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Zaidi, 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 nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Baba yetu mwema, mchana huu tena watoto wako tuko tayari kulisikia neno lako. Sema nasi kama usemavyo, na siku ya leo Mungu ukanitumie zaidi kuliko zamani, ili watoto wako waliokuja mahali hapa wakakujue wewe zaidi, katika jina la Yesu, amen. Wanafunzi wa Elisha wakasema, mahali hapa tulipo ni padogo. Somo la leo linasema mahali hapa ni padogo. Mgeukie jirani yako mwambie mahali hapa ni padogo. Ni padogo. Mtu mmoja ameongeza sana, ubarikiwe. Padogo sana. Unajua, ukiwa unafundisha watu waliofundishika ni raha. Kuna msemo mmoja wa Kisukuma Unasema kulanga shilangile kuisanya bulangi. Wasukuma watawapa tafsiri baadaye kwamba kufundisha kinachofundishika unaweza ukajidai kwamba wewe ni bonge la mwalimu, lakini ukipelekwa form 1D utajua. Mahali hapa ni padogo. Samuel wa kwanza, Samuel wa pili, Wafalme wa kwanza na Wafalme wa pili katika Biblia ile ya Kiebrania ni kitabu kimoja. Kwa hiyo Waebrania hawana Samuel wa kwanza, Samuel wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, hamna. Ni kitabu tu kimoja ambacho mle ndani ukiingia kusoma unapata habari za wafalme na manabii. Kwa hiyo ukitaka kujua habari za wafalme na manabii unaingia tu kwa Samuel wa kwanza, Samuel wa pili, Wafalme wa kwanza na Wafalme wa pili. Bwana asifiwe. Nataka tuende vizuri darasa langu. Amen. Na hivyo ukija kwenye hiki kitabu sasa unagundua hapa ndipo kwenye mianzo ama mihimili ya utawala katika taifa la Israel. Taifa la Israel ukitafuta mhimili wa utawala wa kanisa lake au wa taifa hili utaukuta hapa. Ndipo utakuta kuna mihimili mikubwa mitatu. Mikubwa mingapi? Mhimili wa kwanza ni mhimili wa kikuhani, the priest's office. Huu muhimili wa kikuhani ni muhimili ambao Mungu mwenyewe ndiye aliuanzisha. Kuhani, priest, stroke pastor. Bahati mbaya nilishangaa, kumbe a priest or a pastor were not called. Hawakuwa wameitwa, no, walikuwa wanazaliwa kwenye familia ya kikuhani. So you needed to be born in a priest home and you know the going and the coming in the temple. Unapaswa kuzaliwa katika nyumba ya kikuhani kujua taratibu zote za hekalu. And so there was no graduation. Yaani ilikuwa ikifika tu muda wako, kuhani amekufa na ndio wewe umebaki mkubwa, it is your term, unaanza kazi. Kwa nini? Unajua kila kinachoendelea ndani ya temple. And so ndio maana hata katika utumishi ni vizuri kuangalia mtu mwenye uzoefu katika kazi. Njoo, njoo karibu na mimi. Yaani unawezaje kumchagua kiongozi wa idara ya vijana ambaye hajawahi kwenda kwenye kempu hata? Ataenda kuidarisha nini kwenye hiyo idara? So you need a tradition, ka utaratibu, ka uzoefu. And so this is a priest stroke pastor. Kuhani alikuwa ni mtu ambaye anafanya connection kati ya mwanadamu na Mungu katika swala la toba, dhambi na maombi. And so a priest was there, mtu makini ambaye alikuwa na uwezo wa kuconnect. Hallelujah. Hii ilikuwa ni mhimili wa kwanza. Sijaanza kuhubiri, msidanganyane. Naelezea mihimili ya Waisraeli. Namba mbili ulikuwa ni mhimili wa kisiasa, the political system. Huu mhimili haukuanzishwa na Mungu, ni Waisraeli wenyewe. Wakafika mahali baada ya ukana wa majirani, wanaona system zao zilivyo, wakatamani, wakapenda, wakamwambia Samueli, we want to be like them, tunahitaji kuwa na mfalme. Samueli akasema hapana, no, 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 atawaua, atawatesa. Samueli amesumbuliwa na watu, akamrudia Mungu kumuuliza. Mungu akasema no, don't bother, hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi, acha waendelee. Nikajifunza kumbe when you persist in prayer, hata kama jambo ni baya, inafika mahala Mungu anakuambia okay, mtoto akichezea akitaka wembe.
Alafu anakusubiria pale ukishakuwa umeshaumia. Basi wana wa Israeli wakaingia katika mfumo wa kisiasa. Wanasema tunahitaji kuwa na mfalme. Wakasema mfalme tunamchagua. Wakamtafuta kijana handsome mmoja, mzuri kuliko pasta hapa, mrefu, 10 pack, amejazia, aliitwa Sauli. Na yale ambayo Samueli aliwaambia yakawakuta. Siku hapo kuzungumzia hiyo. Muhimili wa tatu ni muhimili sasa wa kinabii, the prophetic office. Hallelujah. Bado niko na darasa langu hapa. Aha, a prophetic office. Ofisi ya nabii ilikuwa ni ofisi iliyo ni mtu ambaye Mungu alimuita from nowhere, akamuita ili ampachike katikati ya makuhani na katikati ya wanasiasa. Kazi yake ilikuwa nini? Kazi yake ilikuwa ni kuwaonya wachungaji na kuwaonya wanasiasa ili taifa la Bwana liende salama. Haleluya. Leo nashangaa mtu anasema mimi ni nabii. Nabii wa sasa hivi hapa Bongo, yeye anaona tu matatizo, anaona tu wachawi, naona umelogwa, naona una njaa. Nabii ni mtu ambaye alisimama to rebuke, kuwaambia wachungaji this is not the way, kuiambia serikali hii sio. Nabii gani hapa Bongo ametoka hapa akaenda Ikulu, kaza macho hapa, akamwambia mkuu wa Ikulu kwamba oya, hatutaki kuzimazima umeme. Na nabii nani? A prophet. Yani kwanza nabii alikuwa akipita, kila mtu mwenye akili timamu lazima ajue this is a prophet. Maana ujumbe wake ulikuwa ni mkali. Mtu ambaye alikuwa iko radhi kupoteza maisha ila tu aseme ukweli. Nani hapa? Hueya. Manabii wa siku hizi nakutabiria. Naona utaokota gari. Bro, gari linaokotwa. Yaani sikiliza, nabii alikuwa ni mtu ambaye anachukiwa na wanasiasa, anachukiwa na watu wa kanisa, kwa sababu yeye alitaka taifa la Bwana liende. Hata leo ukiamua kubeba ujumbe wa nabii hauishi. Anza tu hata kwenye kwaya hapa sasa, mimi kuanzia leo nasema ukweli. Kila ninachokiona nasema, uone hau survive. Unaondoka. Kwa hiyo nabii alikuwa ni mtu hatari ambaye alikuwa haeleweki. Kwanza manabii walikuwa ni viumbe wa ajabu. Mungu aliwapa extra power, walikuwa na uwezo wa kuyeyuka. Wachawi kazeni macho hapa. Wachawi wanatulingishia eti wana uwezo wa kufanya Kigoma. Hiyo ni cha mtoto. Manabii ndio kabisa walikuwa wanachomoka tu sha. Ukitaka kujua ni kweli, muulize Elia. Elia akasema hakuna mvua itanyesha hapa wakati wa Ahabu. Akaondoka, baada ya miaka amerudi, anakutana na jamaa Obadia, mtumishi wa Ahabu. Anambia nenda kaambie Ahabu kwamba nimekuja. Yule jamaa anasema bro, nimekukosea nini? Maana nyie ni manabii, najua ninaweza kutoka hapa nikamwambia Ahabu kwamba umekuja, alafu ukatoweka. That is the meaning kwamba nabii alikuwa na uwezo wa kuhubiri hapa. Ai, sijui nipewe hiyo nafasi niwe nabii, yani baada ya kushika tu maiki Mwanza. Yani walikuwa na tabia ya kupotea. Na sio huyo tu, nenda hata Matendo hapa tu, Agano Jipya Matendo. Filipo anamchukua yule toashi, anambatiza waziri mkuu wa Ethiopia. Alipomaliza kumbatiza, Biblia inasema hivi, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo Ikonio. Alafu wewe uko hapo unasema ati oh, ni uchawi. Sikia, mwelewe God is God. Yaani hawezi kupingwa na nguvu za giza. Kama shetani anaweza kufanya, manake amekopi. Priest, prophetic office, ofisi ya kinabii. Nabii alikuwa mtu mbaya.
Machoni pa kanisa alikuwa mtu mbaya, machoni pa serikali waliishi maisha magumu, maana hakuna mtu alimsapoti. Na mwisho wa siku manabii waliuawa na kanisa. Nani ajenge kanisa auawe na kanisa hilo hilo? Nani? Hamna. Kwa hiyo ukimwona mtu anasema mimi nabii, mwambie matatizo ya nchi haya hapa, yashughulikie. Haleluya, haleluya. Sasa naanza kuhubiri. Sura ya 6 ya Wafalme wa Pili tunamuona nabii. Sasa leo nazungumzia ofisi ya nabii, Nabii Elisha. Nabii Elisha hakuwa nabii wa kawaida. Ni nabii ambaye alikuwa ameitwa wakati wa Eliya. Kwanza Eliya ni nabii mbaya sijapata kuona. Eliya ni yule ambaye alienda kwa mjane. Mjane anaokota kuni apike unga mkate, yeye na mwanae wafe. Sikia Eliya anasema, nipikie kwanza mimi nile. Nabii huyo. Oh, nina kodi ya nyumba na nipe kwanza mimi nikalipe. You need a pastor like that. Nahitaji mchungaji wa hivyo. Oh, pastor usinione hivi. Yaani acha kabisa. Hii ndio imebaki kwa ajili ya ada na kesho watoto wanafungua. Nipe kwanza mimi nikalipie wanangu. Eliya, alafu sikiliza, Eliya anapikiwa, hakuna andiko linasema ndipo Eliya alipokuwa anakula akamkatia kipande mtoto. No. Hakuna aya inasema ndipo Eliya akala akabakisha. Manake mtoto wa mjane yuko pale, Eliya anafukia mkate wote. Ndio muujiza sasa unatendeka. Kuna kitu cha kujifunza hapo, watu wa Mungu. Mpe kwanza Bwana vyote, halafu subiri, mwambie sasa haya, ndipo Mungu atatenda yote kwako. You still have strategy, bado na mbinu mbinu, naangalia huku, acha tu kuomba. Subiri zimeisha zote. You are hopeless, you have nothing. Sasa omba uone kama Mungu atakaa kimya. Hapana. Sasa Elisha aliitwa akapita mikononi mwa ndume inaitwa Eliya. Eliya alikuwa ni mtu wa ajabu. Sijajua alisoma judo au kung fu, maana pale Karmel Biblia inasema hivi, aliwafyeka manabii wa Baali 450. Unajua you people mkisoma Biblia mjifunzege kusoma kidogo, usiende tu haraka. 150 wafyeka na panga swali. Walikuwa kwenye panga sema haya. Tule extra yani ni aliwakataje. Yani watu 450 kwa 200, yule wa 250 amesubiria tu. Yule wa 402 na yupo anakatwa. Huyu mtu mwenye power. Elisha analelewa. Elisha anasikia Elia anaenda mbinguni. Mimi nataka zawadi moja tu kwako. Yaani hiyo roho, ule uwezo kwangu mimi uwe mara mbili. Na unajua Mungu sio Sadoki. Mungu akampa Elisha double portion. Elisha alikuwa ni mtu hatari kwamba hata alipokufa Elisha, mfupa wake, mfupa ule wa Elisha ulipokutana na kwenda wapi? Yaani maiti imekufa, alafu inapiringita ikaangukia mfupa wa Elisha hivi ki ikapona. Elisha alikuwa ni mtu hatari. Leo hii unakuta mtu ni nabii, miaka nenda rudi, hana hata wanafunzi. Elisha ana wanafunzi wamekaa. Wale wanafunzi wakakaa, wakashangaa mabweni. As you to sit with yourself and say, hapa nilipo ni padogo, Gari hili nanya ni ndogo, wa kuhusu Mungu ni mdogo, kiwango cha maombi ni kidogo. You need to come to your realization kwamba where you are is too small. Tuna tatizo kubwa kama watu wa siku za mwisho, na tatizo hilo ni kukosa tathmini halisi ya maisha. Umekaa mtu wa Mungu toka umeokoka mpaka leo, uko vile vile, unalogwa, unaamka umenyolewa na umetulia tu. No, you need to come to your realization kwamba hapa nilipo ni padogo. Unafanya kazi mtu wa Mungu, umekaa kwenye kompyuta za watu, sio yako. Unalipa mshahara 300,000, 400,000, 500,000 na umenenepa. There is a problem. You need to come. Njoo kwenye level, kaa chini, tafakari, uelewe kwamba hapo ulipo ni padogo. Yaani mtu wa Mungu umekaa, there is nothing like a innovation. Yaani unaishi kwenye system zile zile ambazo watu waliandaa. There is nothing that wewe unaweza ukachomozea. Elewa, mahali hapo ulipo ni padogo. Watu wengi hapa mnafikiri eti mna stress. No, you are not stressed. The problem is you are in a space that is limiting you. You are limited. Umebanwa. Kuna mtu yuko hapo ana moyo anataka kutoa, lakini you are limited. Yaani unahitaji kufanya kitu kwa Mungu na kwa watu, but where you are is limiting you kufikia lengo ulilonalo moyoni. Na ukijua hilo uelewe kwamba mahali ulipo, come on, ni padogo. Hallelujah. Hata nikiishia hapa, sikiliza, mahali ulipo ni padogo. Sikuna mtu yuko hapa ana mawazo ya kuongeza biashara, lakini biashara yake ni ile ile na hakuna hata anachotaka kuongezea ujuzi pale. Unanunua mahindi, unauza mahindi. And so ni padogo. Amenielewa? Mahali ulipo ni padogo. Hawa wanafunzi walikuja mahali wakakaa, wakagundua no, kabla haujakutana na wengine, anza kwanza wewe mwenyewe kujifanyia tathmini. Hapa nilipo pata nifikisha. Tuko hapa waabudu wote, Wakristo kwa Waislamu, wote wanatamani kwenda mbinguni. Where you are, hapo ulipo, je, unaona pana upenyo wa kukupeleka unakoenda? Ukiona kuna tatizo, elewa mahali ulipo ni padogo. Haleluya. Mgeukie jirani yako mwambie, mahali ulipo ni padogo. Amejibuje? Kwamba ni padogo sana. Mahali ulipo ni padogo. Sikiliza, unahitaji a quality of conversation. Unahitaji quality of conversation. Uhakikishe kwamba unaanza kuzungumza kwanza na wewe mwenyewe. Maisha haya ya Kikristo ninayoishi, je, ni halali? Ni kweli? Miaka 10, miaka 20 umekaa, je, can you attract? Unaweza kuwavutia wengine ambao sio Wakristo kama wewe kuwa kama wewe? Hapo ulipotoka umebatizwa mpaka leo, unaweza kuwavutia wengine kuja pale ulipo? Ukiona huwavutii, elewa mahali ulipo sasa hivi ni padogo. Ushuhuda sio kuamka na magombo. Akapita Nazareti kule alikolelewa, na siku ya Sabato akaingia, haleluya. Ushuhuda ni yale mambo makubwa ambayo Mungu amekutendea, of which watu wakiyaona they should ask Yuko wapi huyo Mungu wako? Ukifika level hiyo, now you are not limited. Vinginevyo you are limited. Miaka 46, 50, bado biashara yako ni ile ile. Sumu ya panya, sumu ya panya, sumu ya panya, sumu ya panya. My dear friend, hata kama ukiuza kakopo kote, how much utapata? Na ndio maana unakuta migogoro ni mingi, familia hazikai, shule mbaya, changamoto sio lolote. You have not come. Haujajikalisha mwenyewe. Yaani ifike mahala ukae kikao na we mwenyewe. Ujiulize, hivi mimi toka nimeolewa huu mwaka wa 20, hivi nina nini? Hebu jipigie picha kwanza. Una nini mpaka hapo? Umeshaelewa. Oh, mimi ni binti hapa na miaka 26. What do you have? Acha kulilia salamu, niamkie mi mkubwa. What do you have? Hallelujah. Where you are is limiting you. Ukianza kuona unaitafuta salamu kwa maombi, ujue where you are. Ni padogo. Mtu ambaye ana space, akifika tu mahali watu wanaamka, wanasema mtumishi kaa hapa, maana tayari yuko kwenye space. Hallelujah. Sijui kuna mtu ananielewa. Wanafunzi hawa, yule mwenye wazo, wanafunzi wote hawakuwaza pamoja. Ninaamini kuna mmoja aliyekuja na wazo, ndio sasa alipolipata akawapelekea wengine. A quality of company. Jifunze kuongea na watu wa lugha yako. Not everybody unaweza ukaonana naye na kumwambia mambo yako. No, no. You need to know the voice, the language, the tone of your friend, ili umwambie ya kwako. Ukiona anaendana, go. Quality of company. Akawashirikisha wenzake na wenyewe akasema, ewa Tawile, hapa ni padogo. Wanataka kuolewa, halafu unaongea na mama aliyeachika mara tatu and you unataka msaada. Huwezi amini, mimi nimempata huyu, ana madevu, ni mzuri. Utasikia mama sema, ha, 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 ha. Huyu ambaye yani ndevu tu zimechambuka kama steel wire, mtaenda naye wapi? Why? Kwa sababu yeye uzoefu wake na wako ni vitu vili tofauti. Have a quality company unapotaka kumove katika jambo lolote. And so hapo ndipo wanawaambia usigombane na kila mtu. Sio kila mtu anataka maendeleo. Hamna. Wako watu wana furaha kwenye nyumba ya nyasi, yani amenenepa. Achana nao. Wale ambao wamefika mahali wakaona no, here I am limited, hao ndio ongea nao. Wanataka kufuga kuku, unaongea na bodaboda. Boda amezoea buku pale prrrr, 2000, prrrr, ye chap chap. Wewe unamwambia ati baada ya miezi 6 hawa kuku wakizaa anakwambia hey, hiyo miezi 6 yote bro, mimi nitakuwa nakula nini? Hamwezi kwenda sawa. Have a quality company nzuri hata katika mambo ya dini. You need a quality company. Sio kila mtu ni wa kuomba naye. Njoo tuungane tuombe kwa ajili ya wachumba. Unaambia haya, mnaomba siku ya kwanza. Kaza macho. Ni kama umenielewa. Kaza macho. Mnaomba mara pili, unarudi kwenye ushuhuda. Watumishi, amina, namshukuru Mungu. Nimempata. Watu, hey, yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Unaambia, sasa huyu mdomo kama kitumbua cha hamsini. Kumbe mmoja wenu kwenye kundi lako ameshapata wivu tayari kwamba wewe umewahi kujibiwa kabla yake. Na wewe unasema hata hivyo mimi nilikuwa sijamkubalia. Okay. Baada ya muda unashangaa na kuzunguka pap ndoa. Quality of company. Wakashirikiana, wakaambiana, ifike.
Mahali tuzungumze pamoja. Haleluya. Unaona leo changamoto, familia zinagombana vile, nchi inakwenda vile, walimu wanakwenda vile, watoto wanakwenda, there is no unit. Why? Quality. Hawaongei pamoja. Biblia inasema watu wawili, oh, Mathayo sura ya 18 aya 19 anasema watu wawili wakikubaliana katika jambo lolote, na mbingu inasema. Kwa unahitaji kukubaliana. Ndio maana wakati mwingine hata kwenye familia maombi hayajibiwi. Mko pamoja pale mnaomba, Mungu tubariki tununue kiwanja, kumbe mwanamke anasema kiwanja. Ndio. Yaani hamjakubaliana, ombi linaenda mwaka mzima halikamiliki kwa sababu there is no compatibility between you. Wewe na mchumba wako, sijui mchumba si msebule, mnaombana, mnaomba maombi yako hivi parallel, hamwezi kukutana. We need a quality of company ili kutimiza njozi hata katika mambo ya imani. Wakatoliki hivi, Wasabato kule. Why? There is no quality. Waislamu hivi. Yaani unajua katika ulimwengu wa dini ndio unashangaa. Haya Wakristo wenyewe sasa tunampenda Yesu, amina, amina. Lakini huyu naye nampenda Yesu huku, nampenda Yesu kule. Why? Ni kwa sababu quality of company. Hakuna syllabus. The Bible has been neglected. Watu hawataki Bible tena. They need their ideas. Oh, come on. Turudi kwenye msingi wa neno, utatuongoza kuwa pamoja. Walipomaliza kuorganize wanafunzi hawa, wamemaliza kuelezana, wameelewana, ndio sasa wanakwenda kwa Elisha. Wanaambia Elisha, mahali hapa tulipo ni padogo, tunaomba utupe ruhusa twende Jordan. Oh, come on. Every day, every time, you need to know where resources are found. Usiibuke tu. Hapa nilipo ni padogo, nina elimu ndogo. And so, kwa hiyo unapaswa ujue ni wapi utaenda, elimu yako iongezeke. Biashara yangu ni ndogo, so unapaswa ujue ni wapi utapata bidhaa, ni wapi utapata soko. Open up. Roho Mtakatifu nisaidie hawa watu waelewe. Jamani, hii ni sabato ya wageni, sabato ya kufungua kichwa. Usikae tu mtu wa Mungu umeshiba tu, yaani hakuna mahali unawaza kwamba umepungukiwa. No, unapaswa ujue wapi malighafi ya no vision, no strategy. Unaka tu baba, mimi sielewi. Anasema jamani, hizi akili nilizompa huyu ni za nini? Yaani sasa shundo ni wewe konzi kutoka mbinguni. You need to have the vision, you need to know the strategy and know where the resources are found to fulfill your vision. Sijui wanafunzi mko hapa? You need to know where the materials are. You need to know where the better school is. Umekaa tu. Tukupeleke shule gani? Yoyote. Yani, utasoma combination gani? Hizi mpya mpya. Yani, let me tell you, you need to know who are you, what are you capable of. Kitu gani unaweza? Kitu gani uombe kwa Mungu? Mungu anatamani kuona vijana, anatamani kuona wanaume na wanawake wenye akili timamu, wanaoenda mbele zake wakijua wanachokiomba. Oh, Elisha aliposikiliza idea, aliposikiliza vision yao, akaona strategy. Sikiliza jibu la mtu wa Mungu, anasema nendeni. Haleluya. Haleluya. Unajua mimi ninavyofurahia ubiri langu mwenyewe, nilijua kuna mtu mwingine kuna atakuwa anafurahia kama mimi. Yani haleluya. Anaambia nendeni. Yani Waadventista.
Nani atuokoe? Yaani hubiri kama hili ukupaswa kuwa unashangaa shangaa, utakuwa sema haleluya. Yaani huo unawashwa, yani kuenda kutimiza njozi, lakini watu wa siku za mwisho ni watu wanaojua matatizo kuliko raha. Ukimwambia mtu wa Mungu wewe unaumwa lakini utapona, unasikia mama mama mama, mimi sijui kama nitapona kwa kweli. Ukimwambia mama, ninavyokuona kwa kweli utakufa, utasikia eti ya ni kweli. Yaani anaamini kifo kuliko uzima. Let me tell you, change your minds. Badilisha mtazamo. Yale ambayo hayawezekani kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Elisha anasema nendeni. Mmoja wao akasema naijua hiyo. Hapana. Akasema hapana. Unless you go with us, we are not going. Na kuomba basi uwe radhi uende pamoja na watumishi wako. Seek for divine company. Unapoanza mipango yako usiende tu mwenyewe. Wako watu ambao wameandaa mipango, wameandaa idea, kila kitu kiko sawa. Yaani baada ya kuona mambo yote yamekamilika, hawamtaki tena Mungu. Utanioa? Ndio, kweli. Basi anaacha na kuomba. Ndo naolewa. Ndio yale maajabu, unashangaa unaanza kuchangisha watu michango hapa. Kaza macho. Watu wanashona na sale, uongo. Ile tu wa mwisho amemaliza kushona, jamaa kule anasema oya, kama vipi? Kila mtu 50 50 basi. Tukutane pale mbele. Ndio unaona mtu anachanganyikiwa. Why? You left God somewhere. Usikubali kumwacha Bwana. Hawa jamaa mipango iko sawa, njozi iko sawa, wanataka kwenda Yordan, wanajua miti ilipo, lakini wanasema hapana, pamoja na kwamba tumekuja na njozi, pamoja na kwamba tumeweka idea strategy iko vizuri na miti tunajua ilipo, lakini tunataka twende na wewe. Usimwache Bwana, nenda naye. Kwenye biashara zako nenda na Bwana. Kwenye kazi yako nenda na Bwana. Hata unapopata promotion from this office to that office, nenda na Bwana. You may not know yule aliyokuwa anakaa kwenye kile kiti alikuwa na Mungu gani. And so when you enter there, unashangaa umeingia kwenye ulimwengu mwingine. Hawapo watu hapa ambao walipanga kwenye nyumba moja wakawa salama, walipoenda kupanga kwenye nyumba nyingine wakaachana. Sikiliza, go with your God, nenda na Mungu wako. Elisha alipoambiwa tutaenda na wewe, Elisha hata akataa, sema ati nitakwenda. Mungu wetu ni wa ajabu. Ukimwalika kwenye kazi yako, ukimwalika kwenye biashara yako, ukimwalika kwenye elimu yako, ukimwalika kwenye familia yako, ukimwalika kwenye jambo lako lolote, yeye anasema nitakwenda pamoja na wewe. Hata kama unauza genge, mwite Yesu gengeni, kaa naye, chuma ulete hawaji. Ya unajua kuna mambo kwenye siku za mwisho ninayaona mpaka nacheka. Ya unahitaji kuishiwa akili kabisa kuamini kwamba eti mkaa ukiwa kwenye kopo la hela, eti majini hayawezi kuchukua pesa zako. Yaani unahitaji, nadhani mahali hapo ulipo ni padogo. You need to understand. No. Yani nenda na Mungu wako. Unapoona mteja anakuja kuchukua nyanya au maparachichi, unaanza kusema moyoni, asante Mungu kwa ajili ya mteja huyu, mbariki mteja huyu. Kama ni chuma ulete, unasikia tu akifika pale pap, haoni sura yako, anaona sura ya Yesu. Unasikia tu parachichi zenyewe mbaya, anaondoka. Akiondoka unasema asante Bwana, maana mapepo unayatawanya. Haleluya. Anasema nitakwenda pamoja nanyi. Wakaenda pamoja naye. Unajua ni kwa nini waliomba kwenda pamoja naye? Ni kwa sababu walijua pamoja na baraka za Bwana huko mbele kuna kuwaga na ajali. Wakaenda. Kabla hawajaenda, they have the idea, they have the vision, strategy on the table.
Lakini they didn't have the materials. Hawakuwa na material, hawakuwa na zana. Yaani wana idea, wana mipango, wanajua miti itakapopatikana, lakini hawana vifaa. Tutakatia nini? Sikilizeni niwaambie. Kuna wakati Mungu hawezi kukupa kila kitu kwenye maisha. Labda nirudi nyuma kidogo niseme hivi, duniani hapa huwezi kupata kila kitu. Kaza macho wanandoa, upate mwanaume ana akili, ana afya, ana elimu, ni handsome, ana hela. Hakuna. Hakuna. Lazima upate jamaa sura moja tu, tafadhali nipigie, halafu lina hela. Amen. Handsome, halafu akana hela. Yaani lazima Mungu anaacha mahali fulani pa kuomba. Yaani huwezi kuwa full package, kuna mahali panaachwa ili uombe. Yaani upate mwanamke mrembo, ana akili, ana kazi nzuri, anakupenda kabisa kabisa. Hapana, hapana. Utapata mtu msafi Beyonce, lakini ni mchoyo hatari. Wageni wakija wanaulizwa, when are you leaving? Lini mnaondoka? Budget inaongezeka hapa, lakini sura yake tamu. Hawa watu wana kila kitu wameweka pale, lakini hawana vifaa. Wakaamua kwenda kuwazima. Leo hii ninawaambia watu wa Mungu, usiogope kuazima vifaa vya kutimiza njozi yako. Maana hata hivyo ambavyo huna, Mungu amewapa watu ili uviombe vikusaidie kufika mahali. Usiogope, maana jamii inayokuzunguka Mungu ameiweka pale ili ikusaidie wewe kutimiza njozi yako. Ninaongea na mwanafunzi hapa ambaye amefaulu lakini hana ada na analia. Let me tell you, walikuwa na vifaa lakini walikuwa na njozi, walikuwa na strategy, wanajua wapi bidhaa inapatikana, lakini hawakuwa na vifaa. Nenda kaazime, waambie nipeni hela niende shule. Mungu amewapa watu hela hapa. We kijana, ukitoka hapa anza kumsako wazee hawa wanene wanene hawa, anza mmoja mmoja. We mzee, nipe hela. Haleluya! Hawakuwa na vifaa. Usiogope. Hata wana wa Israeli walipokuwa wanatolewa katika ile nchi ya Misri, akawatazama akasema, ninakwenda kuwachukua ndio, niwapeleke mahali ndio, lakini you are poor. Ninaendaje na watu maskini? Akawaambia, sikilizeni, nendeni kwa Wamisri, waambieni wawape dhahabu. Haleluya! Wakaenda wakakusanya dhahabu, wakakusanya mavazi, wakaondoka nayo. Don't be afraid to borrow ili kutimiza njozi yako. Unataka kufungua kampuni, nenda ongea na watu waliofungua makampuni. Unataka kufika mahali, go and ask, seek for materials ili uweze kufika mahali unapotarajiwa. Rafiki, nikukumbushe, mahali hapo ulipo ni padogo. You need to go, you need to go to Jordan. Hubiri langu halijaisha. Walipofika pale wameshaazima mashoka, wanaanza kukata miti. Fungu la 5, wanakata miti. Hey, wanakata miti. Haleluya, wanakata miti. Unajua Biblia ni summary. There is a totality of expression. Ninaona kama kuna mahali mmoja anakata anasema, lakini Elisha mbona hana shoka? Kuna wale ambao wanapenda watu wote wafanye kazi. Sasa Elisha mbona amekata? Huyu mzee namna gani? Anakata. Wanakata. Mmoja, Biblia inasema mmoja alipokuwa anakata, ile shoka ikawacha mpini. Haleluya. Ikachomoka, ikatumbukia kwenye maji. Na shoka ile sio yao, imeazimwa. Yaani umeazima Halafu umepoteza. Hebu piga picha, huna gari, umeazima gari, halafu kaibiwa. Yaani inakuwaje eti? Yaani unajua unaweza ukaanza hata kujisearch mfukoni, eh? Eti iko wapi? Yaani gari unaweza kufikiria iko mfukoni. Kiliazimwa, yule mtu wa Mungu akalia, shoka lililokuwa limeazimwa limezama, tunafanyaje? Wapendwa, leo nimekuja kuwatangazia tunaye Mungu ambaye tunapokosea haanzi kutulaumu. Ningekuwa mimi ndio Elisha, umefanyaje? Imepotea, imetumbukia. Nani alikwambia usiwe makini? Yaani watu wengine you are careless. Lakini Elisha alipokuja anasema kiliangukia wapi mpendwa mtumishi, kiliangukia wapi? Haleluya! Tunaye Mungu ambaye haanzi kutulaumu katika shida zetu, haanzi kutulaumu mahali petu padogo, haanzi kutulaumu kwenye masomo yetu, haanzi kutulaumu kwenye ndoa zetu. Yeye akija anaanza tu kuuliza ulizamia wapi? Wapi chuma kimezama? Haleluya! Biashara yako mchana wa leo, Yesu anauliza wapi imezama, wapi? Oh, haleluya. Where? Ndoa yako ile ambayo sasa hivi hamuongei ni JKT. Yaani baba akipita huku ni mama ni watoto hey! Yaani ni ajali humo ndani. Mungu anauliza mchana wa leo, wapi imezamia, wapi? Hey, kazi yako inayolegalega, unasikia redundancy hapo ulipo, unaogopa. Yesu anauliza mchana wa leo, wapi imezamia, wapi? Mchana wa leo jibu lako ni rahisi, ni hapa imezamia hapa. Haleluya. Ndoa yangu hapa, aka kabinti aka ndio kamemmeza mume wangu aka. Haleluya. Hapa imezamia wapi? Bwana anauliza wapi imezama? Elimu yangu ni ndogo, wapi umezama? Sema hapa kwenye ada, hapa hapa. Bwana apaone wapi umezama, rafiki yangu. Osh, Mungu wetu hatulaumu kwa makosa, ila yuko siku zote kwetu ili atusaidie wapi tulipoanguka. Ni wapi ulipoanguka dada yangu? Ni wapi ulipochokea? Wapi umezama? Nimezama. Ninaongea na mtu ambaye ana dhambi fulani anaifanya, lakini ameshindwa kujinasua kwenye dhambi ile. Kila wakati anaomba, anafunga, lakini hawezi kuacha. Mungu anauliza umezamia wapi? Hapa hapa da. Tumeenda kutembelea nyumba moja na wazee wa kanisa. Kuna wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa. Nikaenda nao kwenye nyumba. Nyumba ile ilikuwa nyumba ya mtumishi wa Mungu, mkuu wa huduma. Mtu amebarikiwa, nyumba ina mageti ya kuhesabu. Unaanza kwanza kwa la kwanza, la pili. Jumapili moja mtu wa Mungu amekaa nyumbani kwake, amepiga pensi pana hivi. Yuko sebuleni kwake. Kumbe yule mtu wa Mungu alikuwa na tatizo la kilevi na amebatizwa miaka mingi kama 15 iliyopita, lakini bado anasikia kiu ya pombe. Akigonga kidogo ndo anarudi sawa, anaendelea kusoma mafungu. Najua naongea na mtu mwingine hapa mwenye ka addiction fulani. Sasa tunafika pale, tulikuwa tumeenda kuongea naye, lakini pia tulikuwa na changizo la ujenzi, na hivyo alikuwa amejitoa fedha kadhaa, tumekuja kuichukua. Tumefika tu pale, unajua Jumapili watu wanajiachia, sema pita ndani. Hakujua anayepita ndani ni nani. Haya mambo napenda wale wenye CCTV camera, mwe mnachungulia kwanza, ni Pastor Baraka George au unajiandaa. Pita ndani, tukaingia pap, mchungaji, wazee, mama pale mezani kuna kitu kimeandikwa Safari Lager. Kimoja amemimina kiko kwenye glass kinafanya pa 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 pa, kingine kiko nusu. Mtu wa Mungu alikuwa kama vile unajua ile movie ikiisha kwenye part watch part 2. Yaani kama anataka kwenda kuichukua hivi akaishia. Na sisi ndo wageni tumeingia. Hebu explain hapo, elezea wale watu wa insha.
Tunakaribisha na nani sasa? Maana anayetukaribisha ameganda. Na sisi na vitu ingia tukae. Nikachukua wenyeji nikamwambia wazee tukae, tukakaa. Mtu wa Mungu hapo alipo nikaanza kuona jasho na ni mnene. Wazo likaniambia hapa tayari tutaingia kwenye kesi ya kuua. Nikauliza tu hapo, maana wote unajua kuna kale kaukimya. Kuna kuwaga na kale kaukimya tu. Shh, kila mtu ameelewi. Mungu akanisaidia nikamuuliza, Mjoli, hii kitu ni leo tu au ni siku zote? Sikiliza mtu wa Mungu anachosema. Pastor, nihakikishie tu kwamba ushirika wangu utabaki salama na nitakwambia yote. Mimi nikamwambiaje, ushirika wako mpaka sasa uko salama. Mzee wa kanisa mmoja akanikanyaga akaniambia, Pastor. Na mimi nikamwambia, nikamkanyaga, nikamwambia mimi ni pastor. Haleluya. Yaani hali imekuwa ni mbaya, mzee na mchungaji tunaminyana mbele ya mteja. Haleluya. Hey. Tukiwa pale ndipo mtu wa Mungu anawatazama sana wale wazee, maana anawajua. Anawatazama. Nikamwambia mzee, usiwe na wasiwasi, nieleze. Ndio akasema, mpendwa, toka 2013 mimi nilikuwa mlevi sana. Nimekuwa nikijitahidi sana kutoka kwenye hii hali, nimeshindwa. Sasa hivi mlivyonikuta nina miezi hii. Ilikuwa ni Jumapili, kumbuka. Sabato iliyopita tulikuwa naye. Jana kanisani nilikuwa nasikia kiu sana. Leo asubuhi nikasema basi nigonge kamoja tu, alafu niwe sawa. Nikamwambia kumbe hiyo tatizo dogo. Nikamwambia sasa mtu wa Mungu, sisi hatuna shida na hayo mambo. Wewe endelea kugonga huku sisi tunaendelea na mambo yaliyotuleta. Pastor hapana. Nikamwambia wewe si unataka ugonge ili uwe sawa. We gonga alafu sisi tunaendelea. Sema hapana pastor. Yule mtu wa Mungu kaambia basi sawa. Kama huwezi basi unaweza ukaitoa hii. Akamuita binti yake, wewe fulani njoo, toa hii kamwage. Eti toa hii alafu kamwage. Nikasema hii ni hatari. Tukaongea. Kaambia mzee, sisi kwanza.